Je, unahangaika kutafuta vioo vya magari? Wasiliana nasi Achman Auto Glass. Ni wauzaji wa vioo vya magari aina zote pamoja na vioo vya bajaji, Bostik na raba. Tunapatikana mtaa wa Sikukuu na Ndovu, Kariakoo, Dar es Salaam. Karibuni sana.
Sita kasoro mwazini anaazini, Allahu Akbar, Allahu Akbar, sisi tuko ndani.
Analia.
Nikamwambia Mr. Lee, the time to go in masjid. Anaambia the time to go in masjid. Naambia yeah. Naambia okay Abdul. Basi pale pale Mr. Lee akainuka. Akaambia bwana, alokuwa Muislamu hapa dukani aende msikitini, na asokuwa Muislamu akae nje atusubiri, au akakae kwenye take away yoyote kule.
Msikitini.
Basi wale watoto wa kike wale Waislamu wako kama watatu hivi, lakini sio watu wa kwenda msikitini, wakatoka au wakaenda zao huko. Mmoja sasa akawa yeye ni mtu wa kwenda msikitini. Sasa ananiuliza mimi, anaitwa Mariam, ananiuliza mimi, Abdul, you go in masjid? Naambia yeah. You going with Mr. Lee? Naambia yes. Where is he around there is masjid? Anaambia even me I don't know where is masjid here. Mr. Lee anaambia let's go Abdul. Kaingia ndani ya gari nikakaa nyuma kule. Nikamwambia Mr. Lee, you see that Mariam also she want to go to the masjid. She's praying. Naambia yeah, she's praying. Naambia call him. Nikamwambia kama yule mtoto wa kike akateremka, anataka kuingia mlango wa nyuma tu, nikamwambia wewe usiingie huku, kaa mbele hapo.
Materemko.
Akafungua mbele kule akakaa.
Akakaa.
Akakaa mbele kule. Mr. Lee ananiangalia mimi kwa kwenye kioo, kwa ananiangalia hivi kwenye kioo.
Kaleta mpira mbele huko.
Naona huyu mbona kapasia huku kona, ananiangalia kwenye kioo, akapiga gari yake start. Sasa akawa anatembea, tunazidi kuacha ile SS River, kuna upande tunaenda hivi mbele zaidi huko. Kufika sehemu akapaki akashuka, sikishaona ile rangi rangi zake za Wahindi nao akawaona, akashuka akaenda kwa Wahindi fulani pale akawaulizia hapa karibu msikiti uko wapi, akaonyeshwa, ukienda njia hiyo ukikunja hivi utakutana na msikiti. Basi kwenda akakunja, tukaenda tukakutana na msikiti huko, tukashuka sisi tukaingia msikitini na Mr. Lee. Yule mtoto wa kike naye akatafuta sehemu akaingia huko, tukaswali kule vizuri tu Babu Seif. Tukatoka msikitini. Toka msikitini sasa tuarudi dukani, akapitia kwenye pizza. Mr. Lee anapenda sana kula vegetable pizza, achukui nyama wala nini, yani anakula pizza ya mboga mboga.
Mboga mboga tu.
Tukienda pale pizza, niambia Abdul, you can take a pizza. Nikamuuliza yule mtoto wa kike, na wewe chukua pizza. Yule mtoto akaenda akachukua nusu pizza ya kuku. Mr. Lee akachukua pizza nzima ya nyanya ya mboga mboga, ya nusu akanikatia mimi.
Mboga mboga mboga.
Karudi kwenye gari, mimi nikaa nimekaa na kula. Yule mtoto wa kike kakaa pale pale kwenye eneo la pizza. Mr. Lee naye karudi kwenye gari, tukawa tunakula pizza. Kimya tumetulia, tunakula, tukala pizza pale mpaka tunamaliza. Saba kama na dakika 10 hivi. Naambia Abdul, let's go to work. Mpaka tumefika dukani. Kafungua duka, tukaingia dukani. Na wale watoto wengine wakaja na Shaki yule Muislamu lakini aendagi msikitini yule. Akarudi naye akaingia ndani. Tumekaa dukani. Sisi tumekaa dukani, watu wanaingia wanauza nini. Babu Seif, si ndo nazisikia risasi zinalia. Mimi nataka nitoke nje, Mr. Lee ananiambia Abdul, don't go outside. Sasa nimekaa pale mlangoni nachungulia, ni kile kimtaa kile kilichokwenda kwa wale washika.
Washikaji.
Mr. Lee ananiambia Abdul, kaa ndani, tukafunga tena mlango. Babu Seif zimelia risasi kama dakika 10.
Nipe nikupe inaitwa hiyo.
Kama dakika 10 yani.
Basi zile risasi zikawa zimenyamaza kimya. Yaani pale barabarani watu wote walikuwa wamekimbia kimbia pale. Basi baada ya vile tukafungua mlango ulikuwa tunatoka. Sasa tukapiga hatua mpaka ile nyumba inayofuata ile. Tumesimama kwenye kibaraza sasa tunaangalia ule mtaa ule wa zile nyumba chache zile.
Mm.
Basi ule mtaa Babu Sefu, yani kama watu wanne pale wako chini.
Eh bwana.
Watu wanne wako chini bro, Babu Sefu.
Mm. Mm.
Mara dakika hiyo hiyo tunasikia wa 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 wa. Polisi hao wamekuja kibao.
Mm.
Sasa walipokuja polisi pale na ndo watu tunakuja, watu wanasogea sogea.
Sogea.
Pale pale wakapiga magundi yao. Watu wanne Babu Sefu wameko chini pale.
Wanne.
Mtu nne zimedondoka chini. Pale pale polisi wakatoa shuka wakawa wamewafunika. Zimeandikwa kabisa polisi, wakawafunika, funika, funika watu wanne. Barabara. Da. Sasa mimi najiuliza, huu ni katika ule mshikaji nilompelekea unga au vipi?
Wale kufa.
Nasema poa. Sikenda ile au sio Babu Sefu mpaka yani kufikia yani kwenye saa 8 na kitu hivi.
Mm.
Polisi pale wamefanya investigation yao, wameokota okota wanachotaka kuokota pale walipokuwa watu wanapigana pale. Maana wamekuja polisi kibao, yani wao wamejipanga hivi yani. Kutoka mwanzo wa nyumba hizi na nyumba hii, kila mtu anaangalia chini yani. Wameangalia chini, huyu anaokota kitu anatia ndani ya kiplafuko, yule naye anaokota anatia kwenye kifuko.
Kifuko.
Yani watu wanaangalia, na hapo tokea waje wamefunga yani kwamba area ile pale haji mtu pale. Yani sisi tunawaangalia kwa kule kutokeza barabara kubwa tu.
Mm.
Sasa kafanya shughuli zao, kafanya shughuli zao. Kumaliza wale watu wamewafunika. Ikaja gari pasmoto ile.
Ya kubeba maiti ya.
Wakatiwa kwenye gari, wanaondolewa wale watu wanne. Wote wakaondolewa. Mimi najiuliza itakuwa ile kichaa wangu. Nikasema poa. Manake anaua kwa upanga anakufa kwa upanga.
Kwa upanga.
Basi kafanya kazi ndani mle, kafanya kazi. Mr. Lee sasa, unajua Mr. Lee mtu wa kupenda habari sana.
Mm.
Akawa anazunguka mle anauliza uliza watu mle kenyewe karibu na pale. Anaambia bwana, unaona nyumba ile pale? Hapa hawa walikuja mtu 8 hawa. Hao wanne unaona walikuwepo vijana wako kama 8. Walikwenda katika ile nyumba, sijui walikuwa wanataka kufanya nini. Na wao pia walikuwa na bunduki. Wakawa wanapiga kwenye ile nyumba na kwenye ile nyumba watu wanapiga nje. Ndio ilipokuwa hapo sasa majibizano ya bunduki.
Ya bunduki.
Wale wengine wanne sijui watatu wale wakakimbia. Watu walikuwa wanaona wanavuvuka barabara wanakimbia.
Akimbia.
Wakakimbia, walikokwenda sijui wana gari wakapanda wakaondoka, lakini wameacha wenzao wanne pale. Si tukaondoka Babu Sefu. Ilipofika jioni tukaenda zetu home. Mr. Lee ananiambia, Abdul, you can see now LCC River. I used to told you about LCC River. Now you see near of us, you see how they shooting bullet like a toy. You can think that sound come out, you can think it's a toy, but it's not a toy. It's a real gun. Anaambia unaweza ukajua bandia, lakini sio bandia, ni bunduki ya kweli hiyo.
Ndio ni gani kweli.
Simuona watu wamelala chini, wanaambia nimeona Mr. Lee. Basi siku ya pili nikaja, unaambiwa. Tulipokuja tu pale Mr. Lee wakawa wameingia ndani ile asubuhi. Wakafanya shughuli zao. Mimi nikatoka pale nikaenda zangu kununua chai Guest B ile. Basi nikaenda zangu pale kwenye sehemu ya Guest B nikanunua nusu ile Guest B.
Kanunua na koma 5 yangu ya Coca-Cola. Nikaja mpaka nilipofika pale kwenye ule kimtaa.
Mm.
Ule mtaa umekuwa kimya. Nyumba zote zimefungwa fu. Basi nikaja zangu huku natembea taratibu. Naangalia chini. Naji taratibu. Huku na ile guest B yangu natafuna na mimi na Coca-Cola. Huku naangalia chini nakuta damu zile za jana zile. Yaani unajua Babu Seif ile damu ikimwagika mpaka ya mwisho ile, wakuta ile damu imekuwa nyeusi.
Mm.
Yaani imetoka mpaka ile ya mwisho, yani mtu ana flat, yani ile damu imejikamua. Ndio ile damu nyeusi pale imeganda kule imeganda. Alafu kaburu sasa mle wale watu walivolala mule mule kapitisha mchoro vile walivolala. Au sio Babu Seif?
Anapitisha haya.
Anapitisha mchoro yani kuweka alama kwamba huyu alilala hapa hivi au mwingine alilala hivi. Kama hivi ulivyokaa anapitisha mchoro hivi kuonyesha ulivyo, basi ukalala hapa yule.
Eh. Kwa hiyo ni rangi zile.
Kachora mule da, napita naangalia mule ta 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 ta. Nikaenda mpaka katika ile nyumba, nafika katika ile nyumba nakuta kuna demu mmoja kakaa nje na mtoto anacheza naye. Kuniona tu ananiambia, "What do you want, bro?" Yule demu kakasirika. Nikamwambia, "I want one of my brothers inside." Akatoka yule demu sasa mwenye ambaye ni mke yule mshikaji yule.
Mm, mume.
Kunicheki hivi. Akanambia, "Hey, friend with the baba nani?" Akaingia ndani kule akaenda akamshtua yule kichaa. Yule kichaa mara huyo akaja, da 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 da. Yeah, "Abdul, come in. I got something I want to tell you." Nikaingia ndani pale ta ta ta, sikufika hata chumbani kwake. Akaniambia, "Abdul, you mustn't come this area, my bro. Now we got fighting here. We HLK, those people come, they want to fighting with us. Is a sexy boy." Yani hilo kundi linajiita sexy boy.
Sexy boy.
Na wale ni LHK Hard Living Kings.
Mm.
Mimi nilikuwa pia sijui kama ni Hard Living.
Mm.
Anaambia hawa sex boys. Nikamwambia, "So what you fighting for? They don't ask we to sell the drugs. They want to sell them there on their street." Yani hawataki pale wauze wale madawa, wanataka wauze wao sex boys huko.
Mm.
Umeshanielewa Babu Seif? Ndo anaambia, "This is a fight, my brother.
Mm.
Don't come here near."
Yaani usije kabisa.
Nisije pale karibu. Anaambia unaweza ukaja karibu alafu ikawa mapigano yako hapa. Alafu anytime the cops they gonna come here. We never lose nobody. Them they lose four people. Did you see yesterday? Naambia yeah. Anaambia they lose four people. Two I shooting them, me, and another two, one of my brother shooting. Najua nini Babu Seif kinacho defend? Mtu Babu Seif, wewe ukiona bunduki nje na mtu akiona bunduki ndani, wewe ujue uliokuwa nje uko sehemu wazi.
Mm.
Unaelewa Babu Seif?
Mm. Hauna pa kujificha.
Lakini yeye alokuwa ndani anapo pa kujificha na kukushambulia wewe. Sasa ndio ilivyokuwa.
Haya kupitia.
Ndio ilivyokuwa hivyo hivyo, kwa sababu ile nyumba nje ina madirisha kama manne, yani ya vyumba tofauti na pale sitting room.
Tofauti.
Sasa wale walivyokuja, yani yule mmoja kuja kukaribia pale mlangoni tu, yule kumuona tu akaona huyu ni sexy boys, yule akadondoka kwenye paveti ya mfereji kama hiyo hapo.
Mm.
Yani yule mshikaji kumuona tu akaona huyu sie, pale pale akampa, unaambiwa. Yani hata kama angekuwa ni ndugu yake angekuwa kishamu, lakini ile kumwangalia tu akaona huyu sie.
Shamu.
Sasa yule hajatoa bunduki akashampa blinding shooting hiyo chest hii za kifua, yani hiyo hamna kupona.
Mm.
Anambia nimempa tatu za kifua yule alikuwa kalala hapa, si unaona hapo amechora.
Mm.
Akanitoa mpaka pale, unaona hapa.
Mm.
Sasa wapelelezi hapa jana wameondoa maiti, lakini leo, kesho, kesho kutwa, dakika yote wapelelezi
Mm. Atakuja.
hapa usije mpaka mimi nitakuja kukufuata kule dukani.
Mm.
Nikamwambia it's not so bad mama. Basi mimi huyo nikatoka mpaka dukani. Kumbe mimi wakati naenda dukani, naenda pale, au sio, yule Shaki yule alikuwa kuna sehemu kasimama anavuta sigara.
Mm.
Sigara nakuona.
Ananiona mpaka nimeenda kwenye ile nyumba, mpaka nikaingia ndani, mpaka natoka
Kakuona.
kaniona. Mimi nikarudi zangu nikaingia ndani, nikawa nimetulia ndani. Ule Shaki kuingia tu pale ndani ananiita, "Abdul, come man, I want to talk to you, my brother." Nikamsogelea. "What about that house? Did you know that house?" Nikamwambia, "Yes, I know that house. There is one friend of mine staying there." "From when you got a friend in Elsies River?" Ananiambia, "Wewe tokea lini una rafiki hapa Elsies River?" Nikamwambia, "Yes. Now I got 10 days, I got friends. Many time when I'm going to the shop there to buy something to eat, I meet with him and he show me there the house." Naambia, "Abdul, you mustn't go that, man. That's the house of the gangster. All the people, they already told me.